Ni karama kubwa. Upendo ni alama, upendo ni amri kuu. Haleluya! Unapoonyesha upendo kwa Mungu wako, penda jirani yako. Mtu yoyote aliyekosa upendo kwa jirani yake ni muuaji. Naomba msomaji unisomee kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohane 3:15. Tuwasikie wauaji. Twende haraka. Tunataka tuwasikie wauaji. Tumezoea tunakata wachawi, kumbe ni mchawi. Hata kama useme amina. Tunakata wachawi, tunabomoa wachawi, kumbe wewe mwenyewe ni mchawi. Mtu yoyote asiyekuwa na upendo ni muuaji.
Amen.
Soma kitabu waraka wa kwanza Yohane 3:15. Sikia.
Nasoma Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nukta mbili.
Inatosha. Haleluya! Haleluya! Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Mtu yoyote anayekosa upendo, huyo ni muuaji.
Amen.
Wewe na mchawi ni kitu kimoja.
Amen.
Leo ni mabadiliko. Uwe kiongozi, uwe ni PP, uwe ni DPP, tubadilike. Yesu hataki tubadilike. Yesu wa Mkongo hataki hayo. Badilisha hiyo njia, sio yenyewe unaopita, sio yenyewe,
Amen.
sio yenyewe.
Amen.
Haleluya, sio yenyewe,
Amen. Amen.
kwa sababu upendo ni alama ya kujua kwamba huyo muumini ndani yake amekaliwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio kivuto cha upendo, ndiye anayejaza upendo kwa muumini.
Amen. Amina.
Roho Mtakatifu ndiye ajazaye upendo kwa muumini.
Amen.
Kweli muumini, kama una upendo, Roho Mtakatifu kwako hayupo, wewe ni kopo, wewe ni kopo kabisa, haufai hata kuishi duniani, muuaji wewe, hata kama usemi amina. Jesus anataka mabadiliko, anahitaji mabadiliko. Kanisa lake lijengwe kwa upendo. Kwa nini leo watu hawapendani? Vikundi vikundi kanisani vimejaa, watu waelewani, waumini hawaelewani, viongozi hawaelewani. Huyu Yesu mnayemwomba, Yesu wa Mkongo, Yesu wa nani? Yesu gani huyo? Hata wachawi wanacheka hey! Kwa sababu unapofanya unachokifanya hakiendani na huyu Yesu wa Mkongo uliyomwamini. Hata mtaani kwako anakujua wewe ni mama pekupeku, kazi kushinda kwenye nyumba za wenzako, unaacha mboga inaungua na tena mume wako kudunde mangumi, na kama mume hauna mashetani akuchape fimbo, kwa sababu kama jitu alisikii liache liadhibiwe. Mama pekupeku ndala mpaka zimetoboka, kazi kushinda kwenye majumba wenzako. Tena wengine wakumu wanawafuata walioasi. Nikusimulie, wewe nenda kwa walioasi, tunakusubiria. Siku yako ikitimia utatoka mbio tena bila nguo. Wewe kama unampenda baba mzee wa Yesu, kwa nini huungani na watu walioasi? Wewe ni mwali, siku yako itatimia, itatimia tu, itafika.